Maiki yetu wenyewe ni mbali. Sasa huku unafika. Tufyatue makaburi mengine. Shusha mkono wako. Tufyatue makaburi mengine. Jesus. Toka. Toka ndani. Jinga. Ni amri sio ombi. Beba takataka zako na umwache asikilize neno la Mungu. Wewe unakufa leo. Hautakamatwa kichawi na mimi nakuona. Ukiweza nikimbie. Ukiweza nikimbie. Sijui nimeshuka kufanya nini. Hey. Aha. Yesu ananiambia amekuja ili uwe na uzima. Hebu sema uzima. Sema tena uzima. Sema tena uzima. Yesu amekuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Mwizi hana yako. Kwa sababu yeye haji ila aibe, ache na kuangamiza. Hautaangamia leo katika jina la Yesu aliye hai. Nasema hautaangamia leo katika jina la Yesu aliye hai. Huyu kaja na nani? Nyie mnatoka wapi? Tuliani. Shida ni nini kwa huyu baba? Una tatizo gani? Eh? Ukila kitu unatapika. Hii imeanza lini? Mwezi wa tatu. Kwa hiyo ukila unatapika. Wewe nani yako? Mume wako. Kwisha. Pona katika jina la Yesu. Hautalogwa tumbo wala njia za tumbo hazitafungwa na utazuiliwa kula. Hiyo mauti haina wewe. Sasa the blood of Jesus. Kile nimekiadhimia ndani ya huyu baba kitatimia. Mimi nimerejesha afya na uzima wake in Jesus name. Amka. Simama. Simama, usiogope. Simama, saidie. Simama. Simama. Naomba kule ofisini mnakohusika na mambo ya chakula mtengenezeni uji anywe hapa sasa. Usiogope baba, simama. Changamka, tengenezeni uji mzuri. Atakunywa uji na atapiki tena. Yesu Mwokozi amekutendea. Arejeshe afya yako. Jesus. Ule na ushibe. Uongezewe nguvu kwenye viungo vyako. Watu wote piga kelele, sema amen. Sema tena amen. Kila ulicholishwa kichawi kiondoke na milango zako yako iwe sawa katika jina la Yesu. Usije kutapika, tapika, usiogope, ndio vinaenda. Usiogope kutapika. Wache tu, imeisha. Pigeni uji haraka, imiza uji vikombe hata vitatu vinne, mpe anywe, atapiki tena. Hebu sema hatatapika tena.
Hatatapika tena.
Mwache chini akae kwanza. Wote machoni mnaona hali yake? Mmeona wote macho yenu hali yake? Acheni muone wokovu wa Bwana ulivyo mkuu kuliko kama nini. Mungu ni mwema kila wakati. Sasa mtu unaweza ukalogwa kama ambapo unaona sasa huyu baba kila chakula akikai anatapika. Naomba wale wa wenyeji tafadhali mnapisha wageni wakae kama wana.
Na wageni, pisheni watu wakae. Kama wewe ni mwenyeji, pisha mtu akae. Kwa hiyo sasa kuna mtu anaweza akawa amelogwa akili ama amelogwa asili. Kuna mtu anateseka, akila anapokula chakula kinatoka, akikai mwilini. Akikai. Huyu baba ambaye mnamuona hapa alikuwa kama wewe. Alikuwa na nguvu kama za kwangu. Alikuwa na akili kama za kwako. Alikuwa anafanya kazi kama wewe. Lakini wamemweza, leo yuko kitandani. Hawezi kufanya chochote tena. Alikuwa anaweza analima mwenyewe, anavuna, anakula, anafanya kazi, watoto wanaishi, wanaendelea kuishi. Lakini ghafla watu wanachokifanya, alichofanyia huyu baba, kalogwa tumbo. Baada ya kulogwa sasa amewekwa kitandani. Hana maisha tena. Kalogwa. Na wachawi wamemng'ang'ana, wasema aishi. Wameng'ang'ana kwamba kama ishivyo hawezi kutembea tena, hatakuwa mzima tena, hataishi tena. Mimi nasema, asema Bwana, atakuwa salama na ataishi kwa jina la Yesu. Ule mpango ulioandaliwa kichawi kabla hajafa wafe wao katika jina la Yesu Kristo. Sema moja. Haleluya. Narudia tena, Yesu alikuja. Hebu sema Yesu alikuja ili niwe na uzima, kisha niwe nao tele.
Yesu alikuja ili niwe na uzima, kisha niwe nao tele.
Sema tena, Yesu amekuja sasa ili mimi niwe na uzima, kisha niwe nao tele.
Yesu amekuja sasa mimi niwe na uzima, Kisha niwe nao tele.
Wakati nikiendelea na hichi kibarua, kuna watu walikuwa wameulizia kuhusu kitambaa kile cha upako. Ninavyo. Kama una naomba wanaohusika, ukimwona anapita kule unamwita tu, anaweza kukupatia hicho kitambaa. Kitakusaidia. Utapita tu kule, anayetaka utamuona tu atakupatia. Vile vitambaa tunavyo. Wale ambao walikuwa hawana na wanatamani wawe navyo, vipo sasa unaweza kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitafafanua baadaye ufanye kazi gani kupitia hicho kitambaa. Kwa hiyo kuna mtu analogwa, hawezi kuona, ni kipofu wa macho. Kama unavyoweza kuona pale, Yesu akamvuta pembeni, akatema mate. Lakini mwisho wa siku yule baba si yule mama akapata kuona tena. Leo nataka nikwambie jambo lolote lile gumu kwenye maisha yako ambalo ulikuwa wewe uliwezi, Yesu asema yote yanawezekana tu kwake yule anayeamini. Amini tu utauona wokovu wa Bwana mkuu katika jina la Yesu Kristo. Lakini kuna mtu anapooza viungo vyake, anapoza kabisa viungo, anakuwa mlemavu. Angalia kitabu cha Luka sura yake ile ya 6 mstari wa 6 mpaka 11. Mtu anapooza, anakuwa mlemavu, hawezi. Amelogwa ili viungo vyake visiwe na uwezo wa kufanya kazi. Aishivyo Bwana, kama ulilogwa usifanye kazi, sasa utafanya kazi. Mahali hapo ni pagumu kidogo, hasa kwenye ndoa za watu. Kuna mtu analogwa, anapigwa, umeme unakatika. Hapo utajua mwenyewe umeme una gani. Yaani umeoa, yaani ndoa umeoa, una mwaka, una miezi 6. Mwezi wa 7 umeme unafanya pia unakatika. Hangaika na Wamasai wapi? Na Wamasai wapo hauni, wanakudanganya hii inafaa, hii inafaa. Hangaika wapi umeme umeenda? Pambana hospitali wapi? Umelogwa. Lazima upate mwenye nguvu ambaye anaweza akakutoa kwenye hilo shimo. Na ukichomolewa, ng'ang'ana kuishi yaliyo mapenzi ya Mungu. Nimemwona huyo baba huyu hapa alipo sasa, anaandaliwa uji anywe. Nimemkumbuka huyu bwana alikuja, sasa huyu anapumua sasa. Huyu bwana alikuja amekata moto kama hivyo unavyoona, kafa. Kuna mtu anafikiri kama naota basi hapo. Huyu hapa kafa. Yaani amekuja kanyoka, kafa ya. Huyu anapumua ni mzima. Lakini sasa huyu hapa anaishi. Mchungaji unasemaje? Unajua maana ya kufa? Ulisema daktari atakwambia. Lakini leo anaishi. Sio Geoffrey katenda, bali Mungu wa mbinguni katenda kwa utukufu wake.
Amen.
Na ndio maana nina jeuri ya kukwambia yote yanawezekana. Hebu sema yanawezekana.
Yanawezekana.
Kama ni kipofu, amini tu, macho yako atapata kuona tena. Kama kiziwi, amini tu, macho yako, masikio yako atasikia tena.
Amina.
Kama wewe ni kilema, umekuwa mlemavu miguu, amini tu, miguu yako itakaa sawa na utatembea.
Amen.
Kama wewe una kidonda ndugu kama ambavyo wenzako wameshuhudia, amini tu, kidonda Tunapata muda mchache wa kusikiza maneno ya Mungu, alafu tunakosa ule muda wa kutosha kuombea. Naomba mniahidi kwamba kesho utawahi. Haleluya. Leo ni Jumaa ngapi jamani? Alhamisi, kesho ni Ijumaa. Wangapi wanaahidi utawahi? Unaahidi utawahi? Yaani itakusaidia tukiwahi tupate muda wa kutosha kusaidiana. Maanake hatuwezi kufanikiwa kama tusikize neno la Mungu kwanza. Na tukiwahi tupate muda wa kutosha. Hata kwa maombi tupate muda wa kutosha. Lakini kuchelewa chelewa namna hii tunakosa ladha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna watu wanatoka mbali sana hapa. Sasa tunapowahi ni nzuri kuwasaidia hata wale wanaotoka mbali warudi nyumbani kwa wakati. Japokuwa kuna kambi zinaendelea hapo, watu wako hapo kambini. Lakini ni nzuri kuwasaidia watu tukiwa tunawahi. Tusome leo andiko moja la mwisho. Kitabu kile, angalia kitabu kile cha Luka sura ya 6 mstari wa 6 mpaka mstari wa 11. Haraka haraka tuende.
Amen. Biblia inasema ikawa siku ya Sabato nyingine,
Ikawa ni siku ya ibada ya Sabato nyingine.
aliingia katika sinagogi akafundisha.
Yesu akaingia kufundisha katika sinagogi.
Na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza.
Na kwa wakati huo desturi za wale watu wa dini, huwezi kufanya uponyaji siku ya Sabato na wasijue nani Bwana wa Sabato. Kwa hiyo ni bora kuacha watu wateseke kwa sababu tunafanya ibada kama hivi tulivyo sasa. Yaani nikwambie nisikuombee, nenda ukafe na ugonjwa wako. Unapaswa kupona wakati wote na saa yote na muda wowote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni muda wa Sabato ama sio. Sabato yenyewe, yeye Yesu ndio Bwana wa Sabato mwenyewe.
Amina.
Na yeye ndio afya na uzima wetu. Sasa endelea kusoma, anasemaje?
Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato,
Sawa. Maana anamvizia ili wamshtaki. Endelea.
kusudi wapate neno la kumshtakia.
Endelea.
Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, ondoka, simama katikati.
Sawa. Sawa. Ndio. Ondoka, simama.
Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza?
Na wauliza nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yule aliyepooza tunaona kwamba alipata uponyaji, afa akaambia ondoka uende zako. Na watu wakabaki wanashangaa. Wakataka kumtengenezea tuhuma, wamshtaki kwa sababu ameponya siku ya Sabato. Yesu alijua mioyo yao, akasema je, ni bora kutenda mema siku ya Sabato ama kutenda mabaya? Nami nataka nikuhakikishie, yule aliyekupa mwaliko hapa sio Geoffrey, ni Yesu kwa ajili ya maisha yako. Yesu amekupa mwaliko hapa kwa ajili ya maisha yako. Hata mimi si kwa uwezo wangu siwezi, ila kwa uwezo wake yeye aliye juu, aliye ndani yangu, atakutendea mema katika jina la Yesu aliye hai. Hebu nyosha mkono wako kulia juu, sema leo ni uponyaji.
Amen. Leo ni uponyaji.
Sema leo ni uponyaji.
Leo ni uponyaji.
Sitaondoka na mateso yangu wala matatizo yangu katika jina la Yesu aliye hai.
Sitaondoka na mateso yangu wala matatizo yangu katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ya muda umeenda sana, naomba leo tena niishie hapo kwa maandiko ili tuanze kazi. Lakini kabla sijaanza kazi, yule ambaye amekuja na sadaka yake, kimbiza haraka sana kwa mimi. Bwana Yesu, asante kwa sababu tayari ni wakfu kwa madhabahu yako. Ipokea hayo matoleo na hizo sadaka ambazo watumishi wako wanaziweka katika madhabahu, wakafanikiwe kila mmoja katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Hebu changamka kidogo haraka haraka, yule mwenye sadaka yake kimbiza. Changamka haraka haraka kidogo ili tuingie kwenye maombi. Tukimbia kidogo, changamsha kidogo miguu yako. Asante Yesu. Ni haki ya kila mmoja kutoa sadaka. Sadaka unena, sadaka inaongea, sadaka ni afya, sadaka ni uzima wako. Kimbiza nafsi yako, kimbia, changamka kidogo kwa kuokoa wakati, kwa sababu kuna mambo mazito yanaendelea hapo kuanzia sasa hivi, na siko tayari kuona unateseka tena. Kama Mungu aliniita kwa ajili yako, lazima ufunguliwe. Haleluya, haleluya. Kimbia tu haraka haraka, yule mwenye sadaka yake, kimbia tu haraka haraka. Changamka sana, changamka sana, taratibu.